Shahru mubarak. Sijui inaeleweka vizuri eh. Basi Mwenyezi Mungu akasema lazima mfunge. Ule ulazima ndio mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukizipatia vizuri ukazifunga zile, habari imekwisha. Mwenyezi Mungu anafanya kazi. Tuftahu fihi abwabu samai, ay abwabul janna. Ndani ya mwezi Ramadhani milango ya pepo ishakuwa wazi kabisa, haina korokoroni hata mmoja, iko wazi yote. Milango minane ya pepo iko wazi, ishafu kama hivi katika mwezi wa Ramadhani, watu wapate kuingia tu. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na katika mwezi wa Ramadhani milango yote ya moto inafungwa, hakuna kuingia. Sio mwezi wa kitoto. Watughallu fihi maradatu shayatin, na utiwa minyororo wale mashetani wanaotutatiza tatiza, wale wanaotusumbua sumbua, tunabaki mashetani sisi wenyewe. Sheikh Saleh, umenielewa? Lakini wale shetani wale wanaokushawishi, kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, huyu alomwambia Mwenyezi Mungu mimi nitakwenda nao motoni, yeye na kizazi chake na kabineti yake yote minyororo, kisha wanatupwa huko. Hatembei shetani hata mmoja katika mwezi wa Ramadhani. Ukiona ndani ya Ramadhani unafanya vituko vituko, shetani wewe. Hufungi, shetani. Waongopa, shetani. Tapeli, shetani wewe. Mungu akasema, Mtume swalla sallam anasema lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr. Katika mwezi wa Ramadhani Mungu ana usiku mmoja, ni bora usiku huo kuliko miezi 1000. Hamna hicho kitu katika miezi mingine. Anakupa usiku alafu hautaji ni usiku wa kwanza, wa pili, wa tatu, wangapi wangapi wangapi, lakini upo unatembea tembea mle katika Ramadhani. Ukiupatia usiku huo katika mwezi wa Ramadhani, basi ni bora utakachokifanya zaidi ya ulichokifanya kwa miezi 1000 ya umri wako. Mwenyezi Mungu atujalie. Akaimaliza hadithi hii na mimi namalizia hapo. Akasema waman hurima fihi khairahu faqad hurima, yule atakayekosa kheri za Ramadhani, huyo jamani ndio alokosa, sio alokosa chochote. Mtu kitaka kusema nani kakosa, yule ambaye Ramadhani imepita kisha naye kakosa kheri za Ramadhani. Mwenyezi Mungu atutie kheri ya Ramadhani ili tuipate Ramadhani yetu, lakini huwezi kuyapata haya isipokuwa ujitayarishe kuipokea Ramadhani kwa moyo wako na nafsi yako. Usiangalie kiwiliwili chako kinataka sukari kiasi gani. Kweli Mtume anasema sumu tasihu. Haya, hayo ni matokeo ya nje, lakini fanya kama haya tulioeleza. Mwenyewe Mtume swalla sallam alipata Ramadhani 9, nikasema kazitumia vizuri. Alikuwa na mambo mengi, mimi nihitaji mawili au matatu, muhadhara huu uishi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani ilikuwa anamaliza msahafu mzima kusoma. Nimeweka nukta kidogo. Yaani ikianza Ramadhani mpaka Ramadhani imetoka, anaanza huko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, anasoma, anahakikisha siku ya mwisho minal jinnati wan nas. Dogo hilo kule kwetu tunaweza dogo hilo. Ramadhani ya mwaka jana umesoma msahafu mingapi? Siulizi misahafu, juzu ngapi? Dogo hilo. Tunaiweka hapa tarawehe raka 20 kila siku ili tupate kila siku juzu moja, na Ramadhani kisha tupate msahafu. Humalizi wewe, humalizi, humalizi. Tena Qur'ani kama nilivyosoma nimesema mchana, husomi wewe, anasoma mwingine, wewe uko nyuma tu. Allahu akbar. Maliza tarawehe zote hapa 20 mwaka huu. Lakini tatizo letu sisi moja, Kingi kinatuchosha, kichache kinatutosha katika ibada. Tofauti kwenye hela. Kwenye hela tunataka tuwe na hela nyingi, tusiwe na hela chache. Lakini mambo ya ibadati, wewe unatafuta siku zote zile pungufu tu. Zile pungufu ndo hivi ndo kasema Mtume. Ya hadha wewe na Mtume wapi bwana wewe? Mwenzio huyu, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu. Huyu haki swali asiposwali, inna fatahna, huyu hapana. Hapanaje bwana wewe, jitizame wewe. Raka 20 watu huko walisoma waliswali raka 60. Sheikh Juma anajua, waambie watu ukweli bwana. Raka 60 wapi tena wewe? Basi tusomeni Qur'ani mwaka huu. Tusemeni inshallah. Na uwe na daftari, uwe na nini? Uwe na daftari na utaratibu maalumu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, ili nawe ufanyaje? Uisome Qur'ani. Kama huwezi msahafu mzima, basi at least upate japo juzu moja mwaka huu. Uweke hesabu kwa mwaka huu mimi nimesoma mwenyewe juzu nzima. Mungu atakulipa. Lakini huo ndio utaratibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila siku akisoma juzu moja, Ramadhani ikisha tena yeye na Jibril wanasoma na kusikilizana. Ramadhani yake ya mwisho kasoma misafu miwili. Kasoma misafu hii kisha akajifia. Kingine alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, nitasema viwili. Ilikuwa lazima kila siku aswali swala ya witri, ile ya usiku ile, sio hii hapa ya rakaa tatu hii, ile ya usiku ile, akilala kidogo kisha akiamka anapiga witri yake kila siku mpaka Ramadhani inaisha. Na japokuwa ni utaratibu wake kila siku, lakini Ramadhani ndo kabisa. Na cha tatu, ukifika lile 10 la mwisho uhama kabisa nyumbani. Wake zake wanatoa siri. Mama Aisha alikuwa akipenda akisema kabisa, anaambia huyu bwana ilikuwa ikifika 10 la mwisho anafanyaje? Shudu, anajipiga, anakaza mkwiji. Hii maana yake ina maana nyingi. Kwanza anapambana sasa, Ramadhani inaondoka, al-umuru bi khawatimiha. Siku zote kitu kikifika mwisho ndio unatakiwa upambane zaidi. Wewe ni mabondia wakina, tunaanza na nguvu ya soda. Ramadhani ya kwanza hapa mpaka pa kusimama imamu hakuna, msikiti unavojaa. Imamu pia anatafuta pa kufanya, pa kusimama, abiria msikitini. Lakini wewe usipate tabu, hesabu tu mpaka unafika Ramadhani ya tano, msikiti mtupu. Mtume Muhammad alikuwa anaanza kidogo dogo, anamaliza kwa nguvu. Na wewe njoo hivyo. Sawa, ilikuwa anaanza kama kuwama taratibu, lakini kadri inavyokwenda mbele ndo anaongeza nguvu, ndo ya shuddul mizara. Akijipanga Ramadhani inakuisha, akilia, akijiangusha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuipokee Ramadhani hivyo. Maana nyingine ya shuddul mizara ni ile inayofasiriwa wayuhajiru ahla, anawahama wake zake. Manake anawaambia kabisa Ramadhani imefika, masala ya huku chini tena hayapo. Mmenielewa vizuri? Ndio ya shuddu mizara, anajifunga kutoka hapa kwenda chini, huko chini kote kume expire mpaka Ramadhani ishi. Msalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani yetu ya mwaka huu tuipokee kwa nyoyo zetu na wala tusiipokee kwa miili yetu. Hadithi nyingine amepokea Ubada bin Samit, na ndio ya mwisho kabisa, na sema atakum Ramadhanu shahru baraka, ule shahru mubaraka. Hapa sasa shahru imekujieni Ramadhani mwezi wa baraka. Yakshakumullahu fi, Mungu anakufunikeni. Hasemi anatufunika na nini? Lakini fayunzilu rahma, Mungu anateremsha rahma. Wa yakhutu, anafuta. Maana kuna kusamehe na kufuta. Mungu husamehe katika Ramadhani kisha akafuta kabisa pale alipoandika kwamba fulani alikonyeza, fulani alitapeli, fulani alikuiba, fulani kadha kadha, anafuta. Yakhutu alkhataya.
Mungu atujalie katika kufutiwa makosa yetu. Wayastajibu dua, hilo lingine. Mungu Ramadhani huzikubali dua. Shekhe, kukubaliwa dua sio jambo dogo brother, lazima uwe na qualification za kukubalika dua yako. Lakini ndani ya Ramadhani tupate sote, hata kama huna qualification za kukubalika dua, vigezo, lakini kwa Ramadhani dua yako inafanyaje? Barika. Twendeni tukamuombe Mwenyezi Mungu maombi yetu katika mwezi wa Ramadhani. Soeni inshallah. Wayastajibu dua. Kaileta kwa fi'lu mudhari. Ramadhani yote. Wayastajibu dua. Wayubahi bikum malaikatahu, na Mungu ndani ya Ramadhani yote hujifaharisha kwa yale mnayofanya mbele za malaika wake. Sio jambo dogo. Anaambia mnaona kama wewe unavyo, akitokea timu yako unaipenda, sasa wanaume hao wanakuja pale, ndio umemwona kuna Chama, kuna Pacome, sasa vipi unaona watu wale? Si mna basi Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, unaona viumbe hawa? Nyinyi mmesema wakija watakuja kumwaga damu na kufanya, mmewaona wale? Na misafu yao na tasbihi zao na kofia zao za kudengua, ndio yubahi bikum malaikata. Mwisho Mtume akatoa agizo, fa'arullaha min anfusikum khaira, basi nyinyi muonyesheni Mwenyezi Mungu nafsi yenu vya kutosha. Yote hayo Mungu kawafanyia. Fa'arullaha min anfusikum, au kasema fa'arullaha min ajsamikum, fa'arullaha min anfusikum khaira, basi na nyinyi nendeni mkamwonyeshe Mwenyezi Mungu kheri ya nafsi zenu, sio kheri ya miili yenu, misukari mingi na miharage na vipopo. Yaani mtu Ramadhani aoni raha mpaka aagize papa wa Mombasa ndo kafuturu siku hiyo. Ah, kweli wala tansa nasiba kama. Basi ndio Ramadhani wa Mombasa na muogo wa Kisiji. Fa'arullaha min anfusikum khaira, nendeni mkamwonyeshe Mwenyezi Mungu kheri ya nafsi zenu. Kwa nini? Shaqiya rabbi, kwa sababu muovu anayestahiki kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba Ramadhani imepita na yeye hajapata chochote.